Siku ya jana kulisambaa video clip ikimwonyesha Antonio Nugaz akiwa hakupenda yale matokeo ya jana. Unajua siku zote shabiki bwana, timu yake anapopoteza huwa anakuwa si mwenye kufurahi. Sasa Nugaz, kuna watu ambao walirekodi video clip na kuposti kwenye Instagram ikimwonyesha Antonio Nugaz kama machozi akiwa anamlengalenga hivi kwa mbali na kuonekana kutoridhishwa na matokeo ambayo yametokea siku ya jana. Na nimetoka kusogezea story pia ya Haji Manara baada ya kuposti hiyo hiyo video clip ambayo imetembea sana jana kwenye mtandao wa Instagram. Sasa yeye pia amezungumza kwake baada ya watu kuposti ile video clip na nini, lakini kwenye ukurasa wake wa Instagram alikuja kuposti kikosi cha Yanga na haya ndio yalikuwa maneno yake. Shukrani sana kwa wanachama, wapenzi, mashabiki na wadau wa soka kujitokeza uwanja Lake Tanganyika hapa mjini Kigoma jioni leo kutoka mikoa mbalimbali na kuja kutupa hamasa Yanga. Tumepoteza kwa goli 1-0 dhidi ya watani kwenye fainali ya Azam Sports Federation Cup. Huwezi kupata siku zote, kuna kukosa pia. Alhamdulillah. Hayo ndio yalikuwa maneno ya Antonio Nugaz, na nimeona pia mashabiki wakimwambia kwamba umesema vizuri sana Nugaz, huu ndio mpira, na hiyo ndio ilikuwa kauli yake. Wengi pia walikuwa wakimsubiri atazungumza nini, kwa sababu kila mtu huwa anavutia kwake kwenye mchezo kabla ya kuchezeka. Sasa matokeo huwa ndio yanaamua nani ameshinda, nani hajashinda. Maoni yako ni nini mwanamichezo kwenye hili? Je, mechi ya ufunguzi wa ligi Simba na Yanga, nani atoki, nani anatoka? Dondosha komenti yako hapo niambie mwanamichezo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu SamMisago TV. Mimi naitwa Ed Mola. Asante za nguvu ziende kwa DSTV. We out you.